Michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho inaendelea mwishoni mwa juma hili. Wawakilishi pekee wa Tanzania, Yanga na Azam FC, watashuka dimbani kupeperusha bendera ya taifa. Yanga siku ya Jumamosi watakuwa wenyeji wa Zesco ya Zambia kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa, wakati Azam FC Jumapili watakuwa wenyeji wa Triangle ya Zimbabwe kwenye mashindano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Mwana michezo wetu Timzo Kalugira amezungumza na viongozi wa timu zote mbili kufahamu mipango yao kuelekea michezo hiyo.
Ndiyo, michuano ya Kafu inaendelea tena wiki hii ambapo kwa hapa Tanzania tunazo timu mbili zinazoshiriki michuano hii ya Kafu kwa maana ya Young Africans ambao wao wanashiriki ligi ya mabingwa, lakini kwa upande wa timu ya Azam FC wao wakishiriki kombe la shirikisho. Young Africans wao ambao wanacheza ligi ya mabingwa wataikaribisha timu ya Zesco kutoka pale nchini Zambia, ambayo timu hiyo ikinolewa na George Lwandamina ambaye aliwahi kuwa mwajiri wa Dar es Salaam Young Africans hapo zamani, na mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi katika dimba hili la Taifa. Hakika Yanga wamekuwa pale jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya kujinoa kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu. Hapa ni naye makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela. Kiutawala mambo yamefika asilimia ngapi?
Naweza nikasema kwamba kama unafahamu siku zimekwisha, na sisi kama viongozi nasema kwamba tumekamilisha maandalizi yote katika utawala kwa maana ya asilimia 100, kwamba yale ambayo yatakiwa kuyafanya tumeyafanya. Kwa mfano tukianzia na kwenye klabu yetu ni kwamba tumehakikisha kwamba timu inakwenda kambini kwa wakati mwafaka, na timu imekwenda kupiga kambi Mwanza na imemaliza salama kambi na inarudi leo hii majira saa 6 usiku. Hali kadhalika logistics za uwanja kwa maana ya kwanza kupokea wageni. Kwa hiyo tumekuwa na kikao hali kadhalika siku ya leo pamoja na wadau wa uwanja kwa maana ya polisi, SUMA JKT, wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa usafi wa uwanja na serikali kwa ujumla wake. Tuko katika maandalizi. Maandalizi kuhakikisha kwamba Yanga inafanikiwa katika mechi hii kubwa, na pia kuhakikisha kwamba watazamaji pamoja na washabiki na wapenzi wanapata nafasi nzuri ya kuweza kuingia na kuweza kuangalia burudani. Kwanza nikasema kwamba swala la logistics nzima za kiutawala kwa upande wa klabu, hali kadhalika na kuangalia watazamaji na mashabiki na pia na viongozi ambao wanakuja kwa maana ya makamisa na waamuzi na pia na wageni wetu wa ZESCO, ni kwamba yamekamilika kwa asilimia 100.
Hayo ni kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tukapata pia fursa ya kuzungumza na CEO wa timu ya Azam FC. Wao kiutawala wamejiandaaje mpaka hivi sasa?
Sisi kama Azam FC uongozi wote kwa ujumla, kila kitu kiko vizuri kwa wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo huo wetu wa Jumapili. Maandalizi yote yako vizuri na wachezaji wako kambini kutoka Jumapili, waliingia kambini baada ya kumaliza tu timu ya taifa. Wale wengine ambao walikuwa na jukumu la timu ya taifa Jumatatu waliripoti. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea vizuri, lakini kiujumla mahitaji ya wachezaji wote yamekamilika, yako vizuri. Ni wao tu wanaosubiriwa Jumapili kutekeleza lile ambalo linawahusu wao, lakini kiujumla kila kitu kimekamilika.
Wewe Mtanzania, wewe mpenda soka ambaye uko hapa nchini, Jumamosi nenda kaujaze uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wanamuondoa Zesco. Lakini baada ya ibada siku ya Jumapili, jisogeze katika uwanja wa Azam Complex ulioko pale mitaa ya Chamazi kuhakikisha kwamba nao wanawatoa Triangle ya kule Zimbabwe. Kutoka Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.